Karibu katika sehemu ya pili ya fundamental analysis, the way ambavyo unaweza ukatrade news. Kama unavyofahamu forex ipo sehemu kubwa mbili, kuna technical analysis, tuna fundamental analysis, na humu ndani ndipo ambapo kuna strategies tofauti tofauti ambazo unazitumia kufahamu kwamba muda huu ubuy au usell. Na leo tutakuwa katika fundamental analysis, na katika fundamental analysis hii ni sehemu ya pili. Nimeanza nikafundisha the way unatakiwa unafahamu vipi muda fulani unatakiwa kuingia sokoni au kutoka sokoni au kutrade news fulani kupitia indicators ambazo zinakuwepo katika Forex Factory calendar, na hiyo imeeleweka. Sasa naendelea, nataka nikueleweshe kivipi utafahamu una buy au una sell, kwa sababu watu wengi wameniuliza baada ya kuachia ile video. Nimewaeleza jinsi ambavyo unakuja kufahamu kwamba natakiwa niingie sokoni muda huu, news imekuwa released muda gani na itakuwa na madhara gani. Sasa effect au impact ya ile news, either una buy au una sell, ndipo ambapo ndio sehemu ambayo watu wengi pia hawakuelewa. So in short pia sikuelezea katika hii sehemu ya pili, nitaelezea, lakini nakukumbusha before sija kuelekeza the way ambavyo unatakiwa kufahamu either ubuy au usell, na kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe to my YouTube channel, this is time subscribe to my YouTube channel kwa kubonyeza neno subscribe, like, comment, share kwa watu wengi zaidi ili waweze kufahamu fursa hii. So cha kwanza kabisa nimeamua kutumia simu kwa sababu I believe watumiaji wengi wapo, watu wengi wanatumia simu kuliko kompyuta, lakini unavyofanya trade na kukumbusha, it is better kutumia kompyuta, lakini unavyofanya analysis tu ya katika Forex Factory calendar, simu pia inafaa kufanya kitu kama hicho. So cha kwanza hapo natakiwa kuichange simu yako iende kwenye muonekano wa PC ili isije kukusumbua. Okay? Unatumia browser ya Chrome. Chrome wanaruhusu hiki kitu. So unakuja huku juu kwenye doti tatu kwenye upande wa kulia. So bonyeza hizo, then unakuja hapa desktop site mwisho kabisa. Desktop site itabadilika, itakuja kama ambavyo inaonekana katika kompyuta. Sasa ukiangalia hapa, kama nilivyofundisha katika sehemu ya kwanza, ni kwamba ukiangalia Forex Factory kuna sehemu ya kwanza ni tarehe, kwa mfano hapa date Tuesday March tarehe 5, halafu kuna muda na kuna currency, kuna impact, na nimefundisha jinsi ambavyo natakiwa ubadili muda huu uende kwenye muda ambao ni local time, kwa sababu ukifungua hii website kama ndo unaanza mara ya kwanza utakuta imeandika muda wa Marekani. Kwa hiyo natakiwa kubadili uje wakati huu local time ya Tanzania au sehemu ambayo wewe upo, na nilifundisha the way jinsi ambavyo unafanya. Cha msingi unakuja kwenye muda hapa uta click, then baada ya kuclick uta customize na utakuja muda automatically local time ya wewe ulipo. Kama umekosa hii unaweza ukasikiliza video hiyo ya nyuma before sijaiweka hii. So twende leo kufahamu sasa how do we know kwamba tuna buy au tuna sell. Cha kwanza kabisa tunatakiwa kufilter hii application, hii website. Tuna filter vipi? Unakuja kwenye kona huku, unakuja kwenye kona, then kuna neno filters hapa, uta click filters, then baada ya filters tunahitaji kuwa na red color peke yake. Bila shaka unaona expected impact, kuna nyekundu, okay? Kuna orange, kuna njano, kuna kijivu. Sasa sisi siku zote traders tuna trade news ambayo ina high impact, na hiyo news inakuwa indicated na alama nyekundu. Kwa hiyo hizi zingine zote tutazitoa zisionekane kwenye hii website, kwenye account yetu hapa ambayo unaweza ukaregister pia kwenye hii website ukawa na account. Okay, so that is okay, yeah. So hapa nimeruhusu kitu kama hicho. So okay, hizi ni news, okay. So baada ya kuwa umechagua kuwa na high impact peke yake katika website yako hii, twende juu. Ukija juu huku unaona hizi bars, kuna calendar, so uta click calendar. Yeah. Bila shaka umeona rangi zile zingine zote zimetoka, imebaki nyekundu, na hii ndio tuna trade. Kwa mfano kama leo una mpango wa kutrade, Leo ni tarehe 5, so kuna pesa za kutrade. Okay, kuna nyingine imeongezeka hapa saa 1:30 out. So tarehe 5 high impact, kuna GBP, kuna Australian dollar, lakini pia Australian dollar tena saa 1:30 kulikuwa na high impact. Kwa hiyo wewe unatakiwa kutrade hizi ambazo nimeziweza kuziweka, nimezifilter hapa. Kwa mfano ukitaka kufahamu kwamba utabuy au utasell, cha kwanza huwa tunaangalia huu upande. Bila shaka unaweza ukaona vizuri hapa, ngoja ni zoom for you. So kuna details, okay? Maana yake hii sehemu ya details ukishuka kwenye hizi alama icon za njano ni kwamba ukiclick pale watakuletea taarifa ya hiyo currency. Kwa mfano hapo nimeclick, maana yake wataleta taarifa ya Australian dollar kwamba hii high impact iko vipi. Source wanasema ni kwamba wanaanza na source ikiwa na maana ya kwamba ni nani katoa taarifa hiyo, ni Australian Bureau of Statistics, sawa. Alafu measures change in the number of new building approvals issued, kwa sababu hii news ambayo imekuwa released hapa ilikuwa inaitwa building approvals. Kwa hiyo wanakuja wanaielezea sasa ni nini, sawa. Usual effect, na hii ndio ya msingi zaidi. Usual effect, wanasema kwamba kama actual ikiwa greater than forecast is good for currency. Kwa hiyo ikitokea kwamba actual ikawa kubwa kuliko forecast, inamaanisha kwamba currency itakuwa ina behave vizuri, maana yake unachofanya una buy. Umeelewa? Kama actual itakuwa kubwa kuliko forecast value, then unafanyaje? Una buy. Kwa hiyo nikurudishe nyuma hapa ili uweze kuona forecast na actual zinakuwa wapi. So forecast na actual ziko hapa. So hapa kuna details, kuna actual, kuna forecast. Okay? So ikitokea kwamba actual ikawa kubwa kuliko forecast. Yeah, so tunaendelea. Okay, sorry. So kuna mtu ali interfere kidogo. So tuna details, alafu tuna actual forecast, tuna previous. Kwa hiyo wewe kufahamu kwamba una buy au una sell, unachofanya unatakiwa kufanya investigation, unatakiwa kufanya research. Baada ya Forex Factory kuna myfxbook.com, wana application yao pia, lakini pia unaweza ukatembelea investing.com ukacombine zile information. At the end of the day utaenda kufahamu ile actual value na forecast zina relation gani. Okay? Kwa hiyo ukishafanya hivyo ukagundua maybe actual ni kubwa, unakuja sasa kwenye details. Okay? Kwa mfano tuchukulie mfano taarifa ambayo imekuwa released ni hii hapa ya kwanza ya leo ni tarehe, okay, tarehe 5 saa 4:35 asubuhi GBP. Okay? GBP. Kwa hiyo utakuja GBP, unakuja nayo hadi hapo kwenye details, una click kwenye details. Okay? Ukiclick kwenye details utakuja usome sasa description kwamba news yenyewe ilikuwa inaitwa BOE Government Colonel Speaks. Okay? So unakuja descriptions, wanakupa maelekezo kabisa, details ya hii news, eh? Full story ya hii news. Wanasema due to testify on Brexit, inflation and economic before the House of Lords Economic Affairs Committee in London. Hayo ni maelezo ya news. Si huwa tunakuja sehemu ambayo sisi tunataka kuiangalia sasa. News sehemu ambapo sisi mara nyingi tunakuwa tunahusika zaidi, tunakuja kwenye usual effect. Sawa? Tunakuja kwenye usual effect. Katika usual effect unachoangalia unaangalia actual, okay, na forecast unazilinganisha. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. So that is how unafanya. Okay, kuna interference. Okay, it is loading. Okay, so details. Okay, tunarudia details. So unakuja kwenye details hapa. News ilikuwa inaitwa building approvals, ilikuwa ni high impact news. Kwa hiyo tunaenda kuangalia sasa actual na forecast. Kwa hiyo mfano usual effect, actual is greater than forecast, is good for currency. Kwa hiyo hapo wametuambia kwamba actual ikiwa kubwa kuliko forecast, hiyo currency inakuwa na nguvu. Kwa hiyo tunakuja sisi tunaangalia sasa, tunafanya research ya kugundua kama actual Ni kubwa kuliko forecast. Forecast ni ile ambayo watu wametabiri, lakini actual ni ile ya ukweli. Lakini kuna ile kabla sasa, ile ya kabla, ya before news pia inakuwepo. Kwa hiyo unalinganisha hivyo vitu vitatu. Kama actual ikiwa kubwa kuliko forecast, then maana yake kwa sababu currency itakuwa, Australian dollar itakuwa strong, una buy. Kwa hiyo ni it is simple like that. Lakini katika fundamental analysis you need to do research. Ndio maana mimi sipendelei sana fundamental. Mi naangalia tu kwamba pesa iko volatile kupitia news, lakini I don't trade fundamentals always, okay? Kwa hiyo wewe unachotakiwa unafanya research kugundua kwamba actual value itakuwa ipi. Unaweza ukaingia katika investing.com, ukaingia my FX book, ukaingia Daily FX, ukaingia Bloomberg.com and other websites ambazo zinatoa issue za fundamental na news mbalimbali. At the end of the day utajua actual value kwamba itakuwa kubwa au ndogo, then itakwambia wewe ubuy au usell, and at the end of the day utakuwa umeshafahamu. Lakini sometimes huwa kuna ujanja unafanya hivi, especially wale technical traders ambao wanatumia chance ya volatility kupitia news. Wanachofanya ni kwamba anaingia kwenye soko, then akishaingia anaona labda zimebaki dakika 5 hapo soko sasa, watu traders, technical traders ambao hawataki waharibu oda zao walikuwa washaweka, wanaanza kutoka kwenye soko. Kwa hiyo volatility inaongezeka kwenye soko, wale buyers maybe wanapungua, wanapungua, sellers wanakuwa na nguvu, umenielewa? Au sellers wanapungua, buyers wanakuwa na nguvu. That's why unakuja kuona kunakuwa na spike kubwa kwamba candlestick ya 1 minute inatembea hata pips ngapi huko, a lot of pips ambavyo wewe utegemei. Kwa hiyo unachofanya wewe, unaingia kwenye MetaTrader 4 yako na check ile chart, then unarudi, ikishafika tu ule muda unaenda kuangalia effect ya news kwenye Forex Factory, okay? Unaenda kuangalia ile actual value kwa sababu watakuwa tayari wameshaiweka. Unaenda unaangalia, ukishaangalia tu utaona kwamba actual ni kubwa kuliko forecast. Kwa hiyo hii Australian dollar ina nguvu. Kwa hiyo unachofanya wanamaanisha utabuy. Kwa hiyo itaanza kutembea juu kwa speed. Okay? Sasa huwa kuna kitu kimoja kinaitwa, kuna okay, hii this is just addition. Kuna strategy moja inaitwa news fade. News fade. News fade huwa inamaanisha nini? News fade inamaanisha kwamba baada ya release of news, kwa mfano kukawa na bullish trend, rapid spike kubwa ya bullish trend, ambacho kinatokea lazima ile currency ina tabia ya kuretrace back, okay? Ina tabia ya kuretrace. Kwa hiyo itafika sehemu, especially watu tunasema after 15 minutes, ambacho kitatokea kama ilikuwa ni bullish, after 15 minutes watu wengi wanatumia hii strategy ya news fade kusell kama news ilisababisha bullish, okay? Kama ilisababisha bearish, after 15 minutes una go wrong, okay? So that is how. So unasubiri news imetoka, after 15 minutes unaenda kinyume na ambavyo news ilisababisha effect ya ile news. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini pia kuna strategies ambazo unazifanya before. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa bracket trading, kuna bracket trading ambayo inakuwa ina faida kubwa sana, lakini pia kuna 1 minute forex news trading strategy ambayo yenyewe pia hii inakuwa faster zaidi, na hii inakuwa after the release of news, lakini hiyo bracketing trading inakuwa before release of news. Kuzifahamu zote hizi, jiunge na mimi katika namba 0754958520. Ukinitafuta hiyo namba naomba upige au utumie Telegram, usitumie WhatsApp kwa sababu sitapatikana. Kukutana na mimi lazima tuwe tumekubaliana bei na everything, ndipo ambapo nakubaliana kukutana na mimi. Kama hatujakubaliana kitu kama hicho, then I cannot meet with any guy, eh? Lazima tukubaliane kwanza ili tusipotezeane muda, nisikupotezee muda, usinipotezee muda, then kila mtu aweze kuplay part yake katika kuijenga nchi, au sio? So make sure una subscribe to my YouTube channel hapo chini, then after kusubscribe utakuwa unapata taarifa zote moja kwa moja kupitia hapa hapa Frado FX. My name is Frado FX, napatikana kwenye namba 0672134105. So nitafute, tuongee, tuyajenge. Forex Ndiyo dili. Forex inalipa zaidi, na I'm telling you after 5 years kila mtu atakuwa anakimbilia forex, lakini ambao watafaidika ni wale ambao watakuwa wamejiunga na mimi kupitia Frado FX, lakini pia ambao wamenitafuta tukaongea tukayajenga wakawa na training. So make sure una share, una like, lakini pia comment kama hujaelewa, shusha comment section hapo chini. Usinipigie simu kuniulizia strategy, okay? That cannot be free, okay? Hiyo haiwezi kawa bure. So make sure kwamba unauliza swali hapa chini. Usiulize swali eti strategy ya ambayo inaweza kanisaidia 100% nini. Hii huwa nafanya tu na wanafunzi wangu nikiwa nafundisha. So see you next time.